Aliyeleta kero hapa hayupo tena. Bwana apewe sifa. Lakini ile sauti ikasema, ninawaonea huruma hao walioko huko duniani, kwa sababu yule aliyeleta kero hapa mbinguni ametupwa duniani. Na nature ya huyu jamaa ni kudanganya, au danganyia ulimwengu. Nature ya huyu jamaa ni kushtaki, awashtakie watakatifu wa Mungu usiku na mchana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mbinguni kumekuwa salama, duniani vita imeanza. Vita imeanza duniani. Na hii vita, anayepiga vita ana silaha kuu mbili. Ya kwanza uongo, ya pili mashtaka. Unajua nini kinavuruga familia za watu? Ni uongo na mashtaka. Hey, nimemwona mume wako, nimemwona, yani wallahi nakwambia ameingia. Jichanganye sasa, jichanganye kwenye hiyo taarifa. Familia prr, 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 prr. Kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Nakwambia mzee kiongozi amepanga hivi na hivi, mchungaji kwa makini na mzee kiongozi. Unapoona mtu yoyote anakuletea taarifa, iwe ya kweli iwe ya uongo, mtu mwenye Mungu ndani yake haifikishi kwa lengo la kukugonganisha, anaifikisha kwa mazingira ambayo atahakikisha anakusaidia. Haleluya, haleluya. Yoyote anayefikisha taarifa ya umbea, taarifa ya uchonganishi, taarifa ya uongo, huyo mtu ana roho ya ibilisi ndani yake. Na hiyo roho ya ibilisi kazi yake ni kuua, na shetani hawezi kuua mpaka apate sababu ya kuua. Kwa hiyo anatengeneza sababu kwa kufitini, kwa kusema uongo, kwa kusema ila, kwa kushtaki. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Mungu, wewe unamlinda huyo Ayubu, hebu niruhusu. Alienda shetani alienda kumshtaki Ayubu kwa Mungu. Haleluya.